Tendea mema. Ee Bwana, nimekuja kushukuru. Umenitendea mema. Ee Bwana, nimekuja kushukuru. Umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Ee Bwana, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Oh, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Ee Bwana, unacheza ngapi? Anacheza, cheza, cheza. Nabina na cheza, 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 nabina. Wamama vigelegele kwa Yesu. Yo, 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 yo. Oh, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Oh, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Oh, Bwana Yesu, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Oh, Bwana, hey. Oh, umeponya magonjwa yangu.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Oh, Bwana, ai. Oh, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Oh, Bwana, cheza kwa Yesu. Na bina na cheza na bina na cheza na bina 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 na bina. Vigelegele kwa Yesu. Na bina na cheza na bina na cheza na bina na bina na bina na bina na bina na bina. Oh, umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Eh Bwana, nimekuja kushukuru. Oh, nimekuja kushukuru.
Nimekuja kushukuru.
Nimekuja kushukuru.
Nimekuja kushukuru.
Umenitendea mema.
Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Eh Bwana, oh, nimekuja kushukuru.
Nimekuja kushukuru.
Eh Bwana, oh, umenitendea mema.
Nimekuja kushukuru. Umenitendea mema, ee Bwana, nimekuja kushukuru.
Yes, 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 yes.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi na vigelegele. Mrudishie Bwana Yesu utukufu. Hebu mrudishie Bwana Yesu utukufu.
Amen.
Hallelujah.
Ay, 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 ay. Hallelujah.
Mungu awabariki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri. Ninakushukuru Bwana mwema sana uliyeanza pamoja na sisi safari hii ndefu ya miezi 12. Na leo hii tunakwenda kumaliza mbio za mwaka 2025. Tunaanza mbio zingine mbele yetu 2026. Asante kwa sababu upo katikati yetu tena usiku wa leo. Uko tayari kukesha na sisi, umejikusanya, ukatukusanya, ukajihudhurisha na sisi tukahudhuria mbele zako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Naomba mkae. Karibuni sana kwenye mkesha na ibada Ya kuuaga mwaka 2025 na kuupokea mwaka mpya 2026. Haleluya. Jambo ambalo tunapaswa kulifahamu kama kanisa ni moja. Ili tuende na mbio za mwaka, nyakati na wakati, majira na misimu, lazima tufahamu kanuni hii. Jambo jipya linahitaji mawazo mapya. Tutakwenda kuupokea mwaka 2026, ni mwaka mpya. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mkesha kama huu, ni vizuri kufikiri kwa namna mpya tofauti na ulivyokuwa unafikiri mwaka 2025. Kwa sababu mawazo yale yale humbakiza mtu yule yule na maisha huwa ni yale yale. Wazo jipya ndio linaloleta mageuzi kwenye maisha. Kila mwaka huwa Mungu anasema na sisi neno la kwenda nalo mwaka mzima. Napenda nikuletee ujumbe wa kwenda nao mwaka 2026. Na Mungu huwa anasema kwa sababu mbili kubwa. Sababu mbili tu kubwa. Sababu ya kwanza, Mungu huwa anaongea na sisi kwa ajili ya kuliandaa kanisa, kama sio taifa, kanisa. Na jambo lingine, Mungu huwa anafunua mambo ambayo yanakuja na mwaka, ili wanaoishi kwenye huo mwaka wajipange. Kanisa litaomba, lakini pia kuna mipango lazima. Mungu anapoyafunua hayo mambo, na hayo mambo hayana budi kuja na mwaka, lengo ni hilo. Yakishajulikana, wana wa Mungu wajue namna ya kwenda nayo na namna ya kujipanga. Lakini pia jambo la pili, kuliandaa kanisa kwa ajili ya maombi, kwa sababu haya ambayo nitakwenda kukuambia yatatengeneza mzigo wa namna ya wewe kwenda na mwaka 2026. Na mimi nilikuwa sikutegemea kama ninaweza nikasikia hiki ambacho nilikisikia. Alinipa mambo ambayo hayana budi kuja kwa sababu yanakuja na mwaka, lakini pia na roho pia zipo zinatembea na hayo mambo. Na haya mambo hakuna anayeweza kuyazuia isipokuwa kama nilivyosema, kanisa tuliombe. Kwa hiyo mambo haya ambayo nakuletea usiku wa leo ni mambo ambayo yatakuandaa wewe namna gani utajipanga kwa ajili ya kuomba. Haleluya. Jambo la kwanza Mungu akanipa kuliona. Niliona, sikilize vizuri sana. Niliona mambo mengi ya maendeleo ya kitaifa kwenye taifa letu hili yamesimama. Na kitu cha ajabu sana ambacho niliogopa sana, niliona kwenye maono dunia inazunguka na mataifa yanazunguka, lakini nikaona ramani ya Tanzania yenyewe imesimama, haizunguki na mizunguko ya mataifa mengine. Na Mungu akasema na mimi kwamba waambie kanisa liombe, kwa sababu kuna mambo mengi yatasimama, hayatakuwa yanaendelea, na kutakuwa na uzito katika mambo mengi Uzito ambao hata watawala hawataelewa unakotoka na yanatokana na nini. Kama hawatamtafuta Mungu, hawataelewa. Kuna uzito ambao utatokea kwenye mambo mengi, uzito utakaosimamisha mambo mengi katika taifa. Vitu vingi vitasimama, vitakuwa haviendi. Na watu wa Mungu, kama hatutaomba, hata vya kwetu vitasimama. Kwa sababu kutakuwa na uzito katika mambo mengi, uzito ambao hata watawala hawataelewa unatokana na nini. Labda wamtafute Mungu awaambie, kama anavyosema Mithali 8:14 mstari mpaka ule wa 16. Labda nisome anachokisema hapa. Biblia inasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Mstari wa mwisho anasema, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Kwa hiyo haya mambo ambayo nayasema, kama watawala hawatasimama kumtafuta Mungu, hawataelewa kwa nini mambo ni mazito. Lakini kanisa sisi tunapaswa kujua, tuweze kuomba. Haleluya. Lakini pia 2026 kutakuwa na roho za uharibifu zitakazoharibu mpaka vile vitu vilivyokamilika tayari. Unaweza kawa unaona uharibifu ambao upo leo, wewe unafikiri ndio huo. Mungu akaniambia utakuja uharibifu mkubwa ambao mpaka watu watashangaa. Kwa sababu kuna roho ambazo zinakuja na huu mwaka ambao unahitaji maombi sana ya wacha Mungu, ambazo zenyewe zitakuwa zinafanya uharibifu. Pamoja na ule uzito, lakini kutakuwa na uharibifu ambao unaweza ukafikia kuviharibu hata vitu ambavyo vimekamilika tayari. Jambo la pili, ili ni la pili sasa. Hiyo nilikuwa nazungumza A na B. Jambo la pili, nizungumze juu ya fedha, na hili unisikilize vizuri. Thamani ya fedha yetu itashuka na kusababisha mfumuko wa bei mkubwa. Sasa Mungu akawa ananiambia hivi, kwa sababu vitu vitapanda bei, wafanyabiashara nunueni vitu muhimu, hasa vyakula na fedha za kigeni mziweke, baadaye mtapata faida kubwa, kwa sababu hiyo fedha itakuwa juu sana. Nunueni mazao muweke kwa ajili ya baadaye, lakini pia na fedha za kigeni. Na jambo lingine ambalo nimeona, malipo ya mishahara na tenda za serikali yatakuwa yakicheleweshwa sana kwenye kipindi kinachokuja, na haya utayaona. Kwa wafanyakazi na wafanyabiashara inabidi kujiandaa, na Mungu anatuwekea haya sisi kama kanisa ili kuomba. Sio kitu cha kufurahia, cha kushangilia, ni kuomba. Vizuri, tuombe. Tuombe. Hatuwezi kubaki na sisi kunungunika kama watu wengine wanavyonungunika. Sisi ni jicho la Mungu. Na unajua, kwa sababu hiyo, hasa wafanyabiashara wanaotegemea tenda, wengi watakopa lakini watashindwa kulipa madeni yao. Na hii ndiyo chanzo cha kufilisika, kwa sababu mazingira hayo au hali hizo zitasababisha uchumi wa watu wengi kushuka ama kufilisika kabisa. Kwa hiyo ni mwaka ambao unapaswa kama mfanyabiashara kuwa makini sana.
Na usikope mikopo ya ovyo ovyo kwa sababu inakwenda kukudondosha. Kuwa makini. Watu watakuwa wanakopa ili wafanye tenda, alafu hawatalipwa haraka. Baadaye madeni yatakuwa mfilisi. Kwa wafanya biashara kama mpo, naomba muwe makini na hili ulitunze, halitapita bure. Ngoja basi nikupe Mungu alinipa andiko gani wakati namuomba juu ya kuthibitisha hili. Alinipa kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Hili ndilo neno la mwaka 2026. Mwanzo 31 mstari wa 40 mpaka 42. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Mungu alinipa kwanza ujumbe, nikaanza kutafakari kuna nini Mungu anataka kuongea na mimi kitu gani, kabla hajaniambia haya ambayo nilikuwa nakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukitaka kushika neno la mwaka ni hilo. Nikawa namuuliza Mungu, una maana gani kunipa hili andiko, kwa sababu linaonekana linahusu familia, linahusu mtu fulani. Mungu akaniambia hii ndiyo picha ya mwaka 2026 ambayo iko mbele yenu. Lakini bado liko tumaini. Mungu aliniambia kwamba bado liko tumaini kwa wamchao Bwana. Hategemei mazingira au hali yoyote ile ambayo inaweza ikatokea kwenye majira yoyote katika familia ya watoto wake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanamtegemea Bwana Mungu wao katika biashara zao, katika kazi za mikono yao, mkono wa Mungu utakuwa pamoja nao kuwatetea, kuwapigania, kwa sababu Mungu hujifunua sana wakati wa dhiki ili ajipatie utukufu kwamba yeye ni Mungu. Mazingira yanapobadilika, hali inapokuwa ngumu, kipindi cha watu wamekata tamaa, ndicho kipindi huwa anajifunua kwa watu wake kwamba yeye ni Mungu wa mazingira yote. Zaburi sura ya 92 mstari michache, mstari wa 12 mpaka 15. Neno la Mungu linasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Si kwa sababu ya mvua imenyesha sana, si kwa sababu hali ya uchumi nzuri, hapana, ni kwa sababu wanastawishwa na Mungu wao. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Kwa sababu haya mambo ambayo yanakuja yamesababishwa na maisha na namna jinsi taifa linavyoishi na watu wanavyoishi na mambo ambayo yanaendelea. Lakini wacha Mungu wenye haki kwao itakuwa kama Gosheni wakati wa Israeli wakiwa Misri, bado watastawi wanaomtumaini Bwana. Sema wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni. Zaburi 125 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu. Kwa hiyo Mungu atalinda wacha Mungu, lakini wale watakaokuwa waaminifu kwa Mungu wao, watenda haki na wautafutao uso wa Mungu kwa bidii. Wajanja wajanja wote ndio kipindi cha kudondoka, kwa sababu ni kipindi cha kipimo cha uchaji kumcha Mungu. 2026 ni mwaka wa mizani ya kumjua Mungu. Yeremia 17 unaifahamu tu, mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo 2026 kuna watu watainuliwa sana, lakini si kwa sababu ya mazingira mazuri na hali nyepesi. No, watastawishwa na Mungu. Maana usije ukakata tamaa kwa ujumbe huu kwa sababu Mungu kauleta hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu habadilishwi na chochote kwa wale wanaomtumaini Mungu katika mazingira yote. Kamuulize Haruni, Isaka. Biblia inasema amekwenda kule kwa kina Elimeleki, amekuta wanapanda hawavuni, wanachimba visima hawapati maji, yeye anachimba anapata. Mwanzo 26. Ngoja nisome uone kitu hapo. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kumbe njaa wakati mwingine au dhiki inaweza kumfanya mtu akaenda Misri. Hata kama utapita kwenye magumu namna gani, usiende Misri. Kaa vizuri, kwa sababu kwa Mungu hakuna ukame. Kwa Mungu kuna kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuna kuinuliwa. Lakini kaa vizuri. Sikiliza nikwambie, 2025 kama mguu wako mmoja ulikuwa nje mmoja ndani, 2026 zamisha miguu yote kwa Mungu. Upepo utakuchukua. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiendelea kusoma habari hii utagundua akaanza kulima, anapanda, anavuna. Wenzake wakipanda hawavuni. Ndio maana Mungu akitaka kuongea hata na taifa huwa anaongea kupitia kanisa. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi yanayohusu mazingira magumu yanayosababishwa na mtindo wa maisha ya mwanadamu Huwa hayawezi kugusa wacha Mungu walio waaminifu kweli kwa Mungu wao, ili hawa wawe ushuhuda kutofautisha wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo jiandae kumcha Bwana na kukaa vizuri na Mungu, kwa sababu Funuo sura ya 3, ngoja nikusomee kitu hapo, mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Sikiliza vizuri. Utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujiria ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Katika upepo mkali, kisulisuli ambacho kinaweza kutokea katika taifa lolote lile duniani, wacha Mungu waliokaa vizuri na Mungu na neno la Mungu limekaa vizuri, hawana ujanja ujanja, huwa hawawezi kutikiswa na mazingira, kwa sababu Mungu huwa anawa protect, anawalinda, lakini pia anawabariki. Kwa nini anawabariki? Biblia inasema hivi, wasije wakanyoosha mikono yao kwenye upotofu kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya shida, wakajiingiza na wenyewe kwenye mambo maovu. Kwa hiyo ukae vizuri. Kama ulikuwa una mambo ya ujanja ujanja, hali fulani fulani hivi, saa ya uharibifu inaujiria ulimwengu. Na tunapozungumza ulimwengu, sio lazima uwe dunia. Ulimwengu unaweza kuwa ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwa kuwa umelishika neno langu, neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Hata yaje mazingira gani, yaje. Isaya aliambiwa hivi, hata kama utapita kwenye moto hautakugharikisha, hautakuteketeza. Pita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hata kama ataonekana mharibifu na anayetengeneza silaha akatengeneza kwa ajili yako, anasema kila silaha itakayofanywa kwa ajili yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa hukumu kukuhukumu, anasema utauhukumu kuwa mkosa. Kwa hiyo Mungu huwa analinda watu wake walio waaminifu kwake. Uwe mwaminifu 2026. Haya ninayokuambia hayana budi kuja na hakuna kuzuia. Labda kanisa la Mungu likalie sana na kuomboleza. Mungu huwa anagairi. Lakini sikia, pamoja na kwamba yanaweza yakatokea, ukikaa vizuri na Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Katika mazingira hayo hayo utastawi tu, utastawi tu, utastawi, utastawi. Hatutegemei fedha kuishi, tunamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutegemei mazao kuwa mengi, tunategemea Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema, Yesu alimjibu shetani akisema, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaonaje ningekuja nikakwambia mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa, haleluya, mapesa yatakuwa mengi, yani mtafanya tu kidogo mtavuna. Nitakudanganya. Nitakudanganya. Haleluya. Kitu ambacho ningeweza kukuachia siku ya leo, mshike sana Mungu, utafanikiwa. Tegemee Mungu, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka haya yawe msingi wa maombi yako yote 2026. Ni kweli utaomba juu ya mambo mengine, utaomba juu ya vitu vingine, lakini kumbuka haya kama umeandika vizuri. Yamekuja kwetu kwa sababu sisi tunacho cha kufanya. Yamekuja kwetu kwa sababu sisi tuna mahali pa kukimbilia.
Bwana Yesu asifiwe. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Asante sana. Mungu awabariki sana. Haya hayakuwa mahubiri, lilikuwa tu neno la mwaka. Zingatia hayo, tembea na hayo. Utakapokuwa nyumbani na familia, waambie haya ndiyo tunaona yako mbele yetu, tuombe yasitupate. Na mimi Mungu namwamini tutafika salama na tutastawi katika mazingira hayo, ili ajulikane Mungu. Naomba nisikilize, bado dakika kama mbili hivi. Baada ya kumshangilia Mungu kwa kupokea mwaka 2026, tutaingia kwenye maombi ya muda mfupi. Tutaliombea taifa letu. Hatuwezi kuomba bubububu tu kwamba Mungu sasa tusaidie, Mungu tusaidie juu ya nini? Mungu anaposema kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hili, ndipo sasa kanisa linajua linasimamaje na Mungu ili kubatilisha hivyo, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha. Amen. Kwa hiyo tutaingia kwa toba na kwa kulia kabisa dakika chache, tuombee fedha yetu, Mungu aitetee, ailinde, isipite kwenye mtikisiko, isishuke thamani. Lakini pia tutaomba kupinga roho za uharibifu ambazo zinaweza kuharibu vitu vyetu kama taifa. Amen. Sisi huwa tufurahii, tunapewa mzigo. Mungu akisha yaweka mambo kama hayo wazi, basi yanakuwa mzigo wa kanisa kwa ajili ya kuomba. Amen. Mungu awabariki. Naamini mmenielewa. Nitahesabu halafu tutakwenda kumshangilia Mungu. 1, 2, 3. Sema karibu, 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 karibu. Rabo sheke raba saita sheke.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.
2026.
Amen.
Karibu mgeni, karibu mgeni, karibu mgeni, karibu mgeni.
Glory. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema karibu mgeni. 2026 nitapokea mema yote kutoka kwako na kuyakataa mabaya unayokuja nayo, na yakataa mabaya hayatanipata mimi wala taifa langu wala uzao wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yes, yes. Yes, yes, yes. Wametuandikia Happy New Year.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama dakika 10 tufanye maombi juu ya haya na haya, utakwenda utayaombea kule nyumbani, utaendelea kuyaombea, na kwenye maombi yetu tutakuwa tunaomba Mungu anaweza kugairi, Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Mbele za Mungu, watu wa Mungu, mwambie Mungu, hili ni taifa langu, hili ni taifa langu. Mambo yanapokwenda ndiyo fahari yangu na ndiyo kustawi kwangu. Mwambie Mungu turehemu, Mungu tusamehe. Sisi ndiyo sababu ya hayo ambayo umetuasa. Mwambie Mungu, rehemu taifa langu, iponye fedha ya Tanzania, uibariki kwa ajili ya ustawi wa Watanzania. Risa karabo sekesh. Mungu amekuweka kwa kuhani kwa ajili ya nchi yetu, amekupaka mafuta. Machozi yako yana thamani mbele za Mungu. Mwambie Bwana uturehemu, ulirehemu taifa letu, rehemu vizazi vilivyo katika nchi hii. Waangalie hata wanyama wasiojua mema na mabaya. Mwambie Mungu turehemu, lirehemu taifa letu, lirehemu kanisa lako Bwana. Mabaya hayo Bwana yasitupate, magumu hayo Bwana yasitupate. Se rakando roko se kababa se lidaraba kasarabo konta se. Lia kwa ajili ya taifa lako, lia kwa ajili ya taifa lako. Kataa uharibifu ambao unaweza ukatokea, ambao Bwana amesema nataka kuuachilia. Visiharibiwe vitu vilivyotugharimu fedha nyingi, vilivyogharimu nguvu za Watanzania. Sarabakanto ro seke. Sambaratisha zile roho ambazo shetani alitaka kuziachia kwenye nchi yetu, kwenye taifa letu, ili kufanya uharibifu. Rabase karabase sherere ndaraba sakosa wia karabaka seke woko korabaka seke. Tumeanza kusikia vimbunga, tunaanza kusikia mafuriko. Mwambie Mungu wa rehema, turehemu Bwana, turehemu. Ndio, ombea fedha, fedha na nyingine iko mfukoni mwako. Bwana aistawishe fedha yetu, fedha yetu. Abariki Benki Kuu na vyanzo vyote vya uchumi wetu. Heshima yetu ibaki pale. Omba karabaseke rabosh. Muumba wa mbingu na nchi, sikia e Bwana kutoka makaoni mwako. Umesema na sisi, na sisi tunajua, sisi ndio tuna wajibu wa kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu. Mungu wa rehema, tusamehe uovu wetu, tusamehe mabaya yote, tusamehe na dhambi yetu, tusamehe na maovu, tusamehe e Mfalme. Risa rabando ro sekesa sharabakataria kantoroko se. Turehemu Baba, uistawishe, istawishe nchi yetu. Karabando roko sakase wia sedere rabo saka. Bariki wafanyabiashara hata wale ambao Mungu wanaishi kwa tenda. Neema yako Baba iwe juu yao, na juu ya wafanyakazi wanaokucha wewe na kukuabudu katika roho na kweli. Risa karabase kora bandarakasa kako sheke. Omba. Kumbuka tunahitaji kusomesha watoto, tunahitaji kujenga, tunahitaji kuwa na vitu na sisi. Mwambie Mungu turehemu, tukumbuke, tukumbuke, tusaidie e Bwana, tusaidie. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Bwana husikia maombi. Bwana husikia maombi.